Viongozi wote kutoka Ukambani pamoja na wananchi, tulikuwa tunapeana onyo kwenu. Tumeona hivi majuzi MCA mmoja pale Kitui kwa matanga akatumiwa goons kuenda kutandikwa, imagine kwa matanga. Ndio maana tukasema, ndio maana tukaambia mandugu zetu watu wa Ukambani, tukawaambia you must be careful. Na huyu mtu anaitwa Rigathi wa Minyosi, sini wa Minyoro, ameenda mambo, ameenda Ukambani, ameenda kuenda kuleta visirani huko, mpaka ikabidi mama mwingine MCA akachapwa vibaya sana hivi majuzi. Ndio maana na sisi kama Wakenya wakati tuliona hiyo maneno, ndio maana tunaambia wananchi kutoka Ukambani mkuwe makini. Na huyu mtu anaitwa Wamunyoro ameanza kuleta ile visirani saka alikuwa nazo kwa serikali, ndiye anapeleka Ukambani, inabidi watu wakaenda kupigana kwa matanga na tukaambia viongozi wenu, na ndio maana tunatoa onyo kwa viongozi wenu, waangalie ule mtu wanaweza tembea na yeye ni nini anaweza leta pande ya Ukambani, lakini sio mtu analeta visirani, sio mtu analeta vitina. Tukaambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, tukamwelezea vizuri, sisi kama Wakenya inaonekana asikii na hataki kujua. Tukamwambia wachana na Gachagua, huyu mtu alikuwa impeached hivi majuzi akapelekwa akaenda nyumbani. Tukaambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akuachane na yeye, lakini asikii, hataki kusikia maoni ya Wakenya vile sisi tunasema, hataki kusikia maongeo yetu vile tunalia kwa mitandao ya kijamii. Tunamwambia Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kupeleka watu kwa mchanga, wacha kupeleka watu kwa masimu huko chini. Huyu mjamani mtu wa vitina, unaona anaenda kugonganisha community moja katika hapa Kenya, pande ya Ukambani, wanaenda kupigana kwa matanga, na hiyo sio mzuri, na yeye ni kiongozi. Alafu huyo ndio mtu mnatuambia ati mwaka wa 2027 ndiye anaenda kupeperusha bendera, ati aende kumung'oa mheshimiwa Bwana Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Mimi nawaambia hamutaona usiku wala hamutaona mchana. Hata tumejaribu kulia, tumejaribu kuongea, tumejaribu kusemesana na Wakenya wengine, inaonekana watu wengine wajui, lakini tumefurahi kwa sababu tumeona wananchi wamechukua mwelekeo mwingine, hawataki mambo ya huyu Rigathi Gachagua. Hizo vitina saka apeleka Mount Kenya, aende kupeleka, aende kugonganisha watu huko, lakini sehemu ya Ukambani awachane naye. Imagine anatuambia ati sehemu ya Ukambani yote iko Mlima Kenya, na hiyo wananchi wa Ukambani hawataki vitu za upuzi kama hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tulikuwa tunataka tukuonye na tulikuwa tunataka tukuambie hizo visirani zako usipeleke sehemu ya Ukambani. Ukambani ni watu wako na heshima, Ukambani ni watu wanaching'ang'ania kimaisha, eh? Watu wanaching'ang'ania kimaisha na wewe unapeleka hizo vitina zako za upuzi. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia, na wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia uachane mambo ya upuzi iko naye na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na wewe pia tukilia kwa mitandao ya kijamii tukukuelezea kitu, sikia, kaa chini, fikiria my friend. Mambo ya kutembea na mtu mwovu, mambo ya kutembea na muuaji. Huyu Rigathi Gachagua ni muuaji, alikuwa anaua watu huko Molo wakati alikuwa DO, ndio naanza kutembea naye, ameanza kugonganisha watu wa Ukambani, na hiyo na sisi hatutakubali. Ndio maana tukasema na tukaongea tukasema ya kwamba wewe Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wachana na huyu mjamaa wa fitina, wachana na huyu muuaji, wachana na huyu mtu muovu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu wanamuita kwa minyoo, uwachane naye kabisa, uende uungane na Mheshimiwa Kipchirchir alete maendeleo sehemu ya Ukambani.